Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Lakini Diamond si twamfahamu, ni kijana ambaye amekuwa twamfahamu, ametukuta sisi kwenye game, si kwamba ndio ametangulia. Mimi Diamond amenikuta kwenye game muda mrefu sana. Hata na naweza nikamkumbusha mara ya kwanza ni wapi tulikutana na nilitoa hela yangu nikampa. Yeye mwenyewe anakumbuka. Sitaki kuzungumza hii issue, na kama akumbuki amtafute Vijaron yule mwenye kipindi cha Boda to Boda Mlimani City, tulikuwa tumekaa, Diamond akaja na kigari kistari, tulikuwa na mamake kwenye gari, akashuka Vijaron akamtambulisha Ustaz Juma Msoma. Alafu mazungumzo yakaendelea pale, sitaki kuongea zaidi. Kama Diamond akisikiza maneno haya atakumbuka vizuri. Lakini baada ya hapo sitaki niongee sana brother.
Tumalize hii. Umesema kuna mameneja wako kule ambao wameua huku nyuma. Diamond anashindanishwa sana na Alikiba, lakini tukimwangalia Alikiba hana management hiyo ambayo labda walikuwa wanamsimamia wakaenda kule. Yeye anawezaje kusimama? Anawezaje kushindana na hii competition kama sababu ndo hii?
Diamond ni mwanamuziki mkubwa, huwezi kumlinganisha. Nimesemaje Diamond ni mwanamuziki? Da, mpaka moyo unanigonga kumtaja mtu. Yaani Alikiba ni mwanamuziki mkubwa ambaye Diamond amemkuta. Na huwezi kumlinganisha Diamond na Alikiba hata siku hii. Hata siku moja. Kwa Alikiba amekutwa kwenye game na alikuwa ameshajidhatiti, na kama alivyokuwa amejidhatiti ndivyo hivyo alivyoendelea kujidhatiti mpaka leo. Kwa hiyo huwezi ukazungumza Alikiba na Diamond hata siku hii. Ila watu wasiojua mziki, watu wa mitaani ambao hawajui mziki, wanafuata makundi tu, wasipo, yani ni kama upepo tu kimbunga, unaenda tu unakusanya kila kitu chochote kile. Unajua upepo kimbunga unapokuja hapa, majani, makaratasi, mavumbi yote ndio kama hivyo. Lakini mtu ambaye anaelewa vizuri, huwezi kumlinganisha Diamond na Alikiba kimziki. Tuache kiuwezo na nini, kimali sijui kimziki na kwa chochote huwezi kumlinganisha Alikiba na Diamond. Alikiba yuko juu. Kwa hiyo ina maana Diamond alimkuta Alikiba yuko vizuri na akaendelea kufanya vizuri, lakini wale ambao nimewataja walikuwa kwenye magrupu hawa, kama Diamond asingewachukua wale mameneja wake, mameneja wao, basi pia bado wangeendelea kuwa wako juu kama vile alivyokuwa Alikiba.
Tumalize hili la mwisho kabisa. Umesema swala la kubebana kwamba Diamond takiwa akamuone msanii fulani anaumwa, akamtembelee huyu, akusanye wasanii wengine. Tuliweke sawa, ana wasanii wake pale WCB. Kuna muda tunamuona kabisa anambeba Zuchu, anaposti, anashindwa kabisa kufanya kazi zake. Anambeba Rayvanny, anambeba nani ambao wako ndani ya WCB. Pale hawabebi wasanii wenzake pia.
Sasa hapo hatuwezi kusema ni wasanii wenzake. Hiyo ni biashara yake mwenyewe, kumbeba Zuchu, kumbeba Rayvanny, yani hao ni kama ndio yule Diamond yule kajibeba yeye mwenyewe. Yani wale wanamuingizia maslahi. Tunaongelea wanamuziki ambao hawaingizi chochote katika kampuni ya Wasafi. Ndio ushikaji na ushirikiano tunaotaka. Yaani unaonyesha peace and love basi kwa mtu ambaye unajua unamfanyia pasipo kutaka malipo. Lakini kumbeba Rayvanny anajua ni malipo kwake. Kuna kitu kinaingia kwenye kampuni yake. Kumbeba Zuchu kuna kitu kinaingia kwenye kampuni yake. Hatuwezi kusema kubeba huko. Umenifahamu bro? Lakini Tanzania inatakiwa wasanii wapendane. Mimi naomba Tanzania tukubali hili, tusikubali, wasanii wapendane, waheshimiane, waupeane ushirikiano, mziki kila mtu awe juu, uchumi utaongezeka maradufu. Kama leo Diamond kama anakuwa analipa kodi kwenye serikali, wasanii hao waliokufa kama ni wasanii 50 na ngapi, wote wangelipa kodi, serikali ingekuwa inaingiza pesa ngapi? Alafu serikali bado inasema kwamba Diamond ni mwanamuziki bora, Diamond ni mwanamuziki namba moja, wakati huko ameshawaulia wasanii ambao wangeweza kulipa kodi, alafu kodi anailipa yeye ni kodi ndogo, ambao wale wote wangelipa kodi wote, yani ungekosa kusema nani namba moja. Wote wangekuwa wazuri, Tanzania ingekuwa nzuri, wasanii wote wangekuwa na majumba mazuri, yani hata rais wetu, viongozi wetu wangesema kweli tuna nchi ina wasanii bora, sio tuna nchi ina msanii bora. Yani kwanza hapo tupaelewe. Ni aibu kubwa nchi kujifaharisha kwamba tuna msanii bora badala ya kusema tuna wasanii bora, tuna wasanii wa bora. Ni aibu kusema nchi tuna msanii bora. Ni bora kusema tuna wasanii wa bora. Lakini napofikia hatua wasanii kutaka msaada kwa serikali, wataitana wote, kwa sababu hapo ni mambo ya maslahi. Watakuwa pamoja, tunataka nini? Tusapotiwe na serikali, tu hivi. Usapotiwe lakini nyumba zako hazisikiki, uendelee kwa sababu ushauliwa. Tengeneza kwanza kwenye mzizi, kwenye shina huko, alafu ndio serikali uone kweli wasanii sasa hivi hapa. Kwa sababu hata serikali ikiangalia unaona wasanii watatu tu.
Watatoa msaada gani wakati nyinyi wenyewe mnajiweza kujisimamia? Wengine wote wamekufa, mmeshawaua. Kwa hiyo mimi nachokipenda mimi Diamond nitampenda endapo ataonyesha ushirikiano wake mkubwa kwa wasanii wenzake. Wallahi si kwa Diamond akaonyesha ushirikiano mzuri, yaani kusema na wasanii wenzake, hata kama sio kutoa pesa kuwapa, kuwatakia mema tu na wao wafanikiwe waendelee. Mimi nitampenda sana real. Yaani mimi nasimama kwenye ukweli nitampenda. Lakini sitokuweza kukubali kumkubali msanii anayeua wasanii wengine kwa sababu ya maslahi yake yeye, na anataka wale wasanii wampigie makofi, wamuombee afanikiwe, wakati yeye hawapigii makofi na hawaombei wafanikiwe, afu niseme msanii huyu bora.
Hope.
Alikuwepo MB Dogg, alikuwepo nani waliimba nani huyo aliyeimba Binti Kiziwi, Zaidi Anton, alikuwepo kina Pingu, walikuwepo kina nani na kina nani na kina nani na kina nani.
Zaid Anthony, yes. Yeah.
Yaani nikiwahesabu hata 50 wanafika.
Okay.
Tip Top ilikuwa na heshima kubwa sana Tanzania. Umenifahamu brother? Na wasanii wote ambao walikuwa katika makundi haya, kila msanii alikuwa ana mashabiki wake. Katika kundi hilo la Tip Top, kila msanii alikuwa na mashabiki wake. Ukienda wanaume TMK, pia kila msanii alikuwa na mashabiki wake. Hivyo mziki Tanzania ulikuwa na furaha, ulikuwa na shamla shamla, ulikuwa na ushindani mzuri. Ukisikiza nyimbo ya huyu, ukichoka sikiza nyimbo ya huyu, ukichoka sikiza nyimbo ya huyu, yani uchoki kusikiza nyimbo. Umenifahamu brother? Lakini na kila msanii alikuwa akitamani mwenzake aende mbali. Utamkuta labda Chege amefanya kolabo na fulani na fulani na fulani, nyimbo amefanya kolabo na wasanii wengi sana. Fulani kafanya kolabo na watu wengi na wasanii wengi sana. Lakini baada ya kutokea huyu kijana tu, baada ya kutokea huyu kijana tu ambaye sasa hivi ndio imekuwa ndio kwamba ndio watu wanasema ndio namba moja, baada ya kufanya mapenzi na kutamani wasanii wenzake aliowakuta wafanikiwe, yeye akataka mafanikio yote yawe ni ya kwake yeye. Akataka mwanamuziki bora na mwanamuziki anayejulikana na mwanamuziki awe ni yeye tu. Yani kama angelikuwa na uwezo wa kuwataka wanamuziki wote wafe abaki yeye, angelikubali hilo. Yani kama angelikuwa na uwezo wa kuwafanya wanamuziki wote wakafa akabaki yeye, pia alikuwa yuko tayari.
Lakini hapo hapo wewe ungelikuwa ni manager bebe.
Bado sijamaliza. Sasa huyu kijana alipotokea, alichokifanya akamchukua Saidi Fella, umenifahamu, akamvuta kwenye Wasafi kule, akamchukua huyu nani Babtale, akamweka Wasafi kule, yani akamvuta sijui nani. Unaweza kukuta huko Wasafi kuna mameneja karibia 15 mameneja, hadi kuna mameneja wengine haujui section zao ni zipi na kazi zao ni zipi, wako pale tu wanaitwa mameneja, ili mradi tu wasipate kazi ya kumanage wasanii wengine huku nje.
Okay.
Sasa kwa kufanya kitendo
Tumeenjoy sana exclusive draw comment zenu. Kwa niaba ya Bongo Touch, Jicho la Uswazi, Mbengo TV na Bingo Online TZ tunasema asante kwa muda wako Ostazi Juma.
pamoja sana.